Kizenga alivyo. Hata kile ambacho Kizenga alivyo ni kwa sababu huyu anamjua Kizenga, si ndivyo? Atamshuhudia. Na pale sema kushuhudiwa ni mtu ambaye huyu bwana huyu anashuhudia huyu jinsi alivyo.
Mimi nimesema ashingwe misai. Ina maana huyu anasema ukweli ulivyo, ni kama vile shahidi mwenye kujua mambo yangu yote.
Inaweza kuwa moja hiyo, sawa. Inaweza kuwa ashikwa misali.
Eh?
Alolelo.
Lwimbo lwa makalele sasa nakyo somo.
Alolelo.
Eh?
Elolelo.
Alolelo.
Elolelo. Yaani elolelo ni kitu ambacho wanaangalia kwangu jinsi nilivyo, si ndivyo? Sawa, wewe ni sio yangu. Ndio sio bembe elolelo. Kila mtu amololela akali lile. Tukamate sasa kioo sasa. Unaona kioo? Kioo inakuangalia jinsi ulivyo.
Amena.
Elolelo yangu ele kioo. Kwa hiyo napenda sema leo kushuhudiwa. Wewe kushuhudiwa, mimi kushuhudiwa. Bwana asifiwe.
Amena.
Kila mtu anashuhudiwa. Tukiangalia hii neno kushuhudiwa, nasema hivi, kamusi nasema hivi, ni kusemwa vile ulivyofanya katika mazuri na katika mabaya. Mtu anaposhuhudiwa wanamsema vile alivyo. Simesema nimeona mtu mwenyewe anaita anafanana na kwayo hapa. Kwa sababu nilimuona kwayo. Nikalinganisha huyu Yesu ni ya kwayo ni ndani. Yaani ninamshuhudia jinsi alivyo. Mtu anashuhudiwa kwa hali mbili, kwa mabaya na kwa maneno na kwa mazuri pia. Mtu anashuhudiwa kwa mabaya na kwa mazuri. Ikiwa katika mazuri mtu atashuhudiwa. Ikiwa katika mabaya mtu atashuhudiwa. Hata katika kula mtu anashuhudiwa. Nadhani hapa Amerika kulikuwa mtu mmoja alikuwa anamuita kama tubi kama nani. Alikuwa na akila nadhani pipa hivi. Pipa mdomo ule pipa. Anakula kwa pipa. Hali yako, matendo yako, haya mambo mawili. Hali yako na matendo yako. Haya mambo iko wapi? Kila mtu anayo mambo mawili. Ana maneno na ana matendo. Katika matendo yako ushuhuda unaonekana. Katika maneno yako ushuhuda unaonekana. Katika kutembea kwako ushuhuda unaonekana. Katika usemi wako ushuhuda unaonekana. Haya ndio mambo mawili ambayo nataka kuzungumza kwa. Ni kwamba hali yako au maneno ya ushuhuda kwa kinywa chako inaonekana. Moyo wa ubinadamu wako. Mbona tusomee kitabu cha Wakolosai sura yake ya 4 mstari wa 6 hadi wa 9. Wakolosai.
6:9. Mazungumzo yenu yanapaswa kuwa daima mema na ya kuvutia, na mnapaswa kujua jinsi ya kumjibu vizuri kila mmoja. Ndugu yetu mpenzi Tukiko, mfanyakazi mwaminifu na mtumishi mwenzetu katika kazi ya Bwana, atawapeni habari zetu zote.
Sawa. Mtumishi mwenzenu sasa atakwenda atawapasha habari zetu. Ni kama vile hivi mtumishi Nzuruni amshuhudie mwalimu. Tunaona? Hawa Tikiko aende sasa ashuhudie habari za watu. Napenda niseme kwamba hivi ushuhuda wako unaonekana wa watu jinsi walivyo wanavyokuona wewe.
Jinsi unavyoishi kachi, jinsi unavyoishi, wanakuangalia hali ya huyu mama iko namna gani, usemi wake uko namna gani. Lakini wewe usemi wako kuliko kushuhudiwa vizuri, unashuhudiwa vibaya. Oh, wale Albert ale lake ni mami ikichiwa takuikichiwa. Sasa hii ni kweli? Hii ni kweli? Hata katika nyumba, hata katika nyumba zetu. Ikichiwa ale lake ni tasungulwa babembe balo maisha kutosa. Apa Kizenga. Babembe baisha mambo bakuandika lakini tu tasungulwa na tulae. Sasa bazo net yo mambo longo baso jwa abra yo mambo. Tomara ni mambo ambayo haina sawa. Ameleta kitu chooni. Sasa unaweza kuleta kitu chooni katika nyumba yako? Eh? Sababu gani? Wanaona kwenye unaenda kuchoo ni sehemu ya uchafu. Sasa kwanza kuacha uchafu kule, wewe unaleta yale mambo ya uchafu tena unaleta hapa. Biblia inasema nini? Hali yako, kinywa chako kiwe na maneno mazuri ambayo yataleta sifa kwa watu wengine. Bwana asifiwe sana. Maneno yako, hali yako, hali ya mtu ndiyo inaleta ushuhuda kwa mtu. Hali yako wewe. Tumesoma Paulo katika kanisa la Kolosai, Yakobo 5 mstari wa 12 anasema nini? Tungali katika haya. Yakobo 5:12.
Tunasoma, wala kwa mbingu wala kwa nchi wala kwa kiapo kingine chochote.
Sawa. Yakobo ni mmoja wa watu ambao walipenda ashauri wale wa Kristo waliotawanyika. Akasema hivi, ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, lakini zaidi ya yote ndugu zangu, msiape wala kwa mbingu wala kwa nchi. Anapenda aseme nini? Mtu akiapa anaapa kwa nchi, anaapa kwa ulimwengu. Hapana. Ulimwengu una mwenye alituma ulimwengu wetu. Na kwenye unaweza hapa, unaapa kwa yule aliyeweka nchi akaweka na dunia. Bwana asifiwe sana. Yeye ndio muumba wa kila kitu. Sasa wewe kwa sababu kwenda usiape kwa ulimwengu. Usipe ulimwengu utukufu. Watu wengi wanawapa ulimwengu utukufu kuliko kupa utukufu wa Mungu. Yeye anawapa ulimwengu utukufu. Ndio jinsi ilivyo wanadamu. Lakini Yakobo anasema nini? Anatuonya. Yakobo anatuonya kwamba tusiape kwa ulimwengu wala tusiape kwa dunia, ambaye unaweza hapa na kusikika na kusikiliwa mema yako ni kwa Yesu Kristo, ni kwa Mungu aliumba mbingu na nchi. Bwana asifiwe sana. Yeye tu. Tungali katika hali. Tungali katika hali. Mathayo 5:34 37. Wale ambao wanatembea hivi. Lakini yeye alikuwa pale anafanya nini? Anawafundisha maneno ambayo inatoka kwa Mungu, maneno ambayo inajaa hekima. Maneno yetu sisi wakati tunaposhuhudiwa, watu wanaangalia ndani yetu mumejaa nini na nini. Lakini ukiangalia wewe utakuta vurugo inajaa katika maneno yako, matusi inajaa katika maneno yako, dharau inajaa katika maneno yako. Je, mbingu utaingia? Utaingia pale kwenye mlango? Hakutaingia. Lakini maneno yako yakijaa hekima na busara, mbingu iko tayari kuingia. Bwana asifiwe sana. Na wakati unaposema na mtu, wanaangalia huyu mtu, hakika huyu mtu ushuhuda wake utakuwa mzuri, utavutia. Hata nifuate fulani kwa sababu maneno yake yananivutia, na mimi nifuate sehemu anapokwenda. Bwana asifiwe sana. Maneno yetu, mambo yetu Ambayo hatuvutie watu kwa sababu hali yetu. Lakini hali yetu ikivutia watu, nifuate fulani, nifuate fulani, nifuate fulani, kwa sababu maneno yake yamejaa hekima, yanaleta furaha. Haya maneno, kinywa chako, ulimi wako. Napenda niseme kwamba ushuhuda wa Kristo ulitokana na maneno ya hekima toka kinywani mwake. Maneno ya hekima. Lakini naye siku moja, ndio maana utakuta watu wenyewe siku kwa Biblia wasema kwamba Yesu aliwafukuza watu katika nini? Katika hekalu. Ilikuwa wakati aliwaambia nyumba ya baba mmeweka kama nyumba ya nini? Ya biashara. Esi itakuwa nyumba ya biashara? Tukamati kanisa hili tuwe tunaifanya biashara. Esi Mungu atatuona kweli tulifanya kazi ya kununua kanisa kwa ajili ya biashara? Hapana. Nyumba iko hapa kwa ajili ya kuja kufanya biashara ya kusikia neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Ya kuja kumwabudu Mungu. Ndio biashara yetu. Mwenye anasimama hapa ni biashara ya neno la Mungu. Na neno la Mungu linatokana na Biblia takatifu. Ndio biashara. Akiwa kina mama anasimama hapa, analeta ushuhuda kwa ajili ya neno. Biblia ina maneno mengi, ina maushuhuda mengi, ina mahubiri mengi. Kila unaposimama unaleta, italeta furaha, italeta furaha, italeta furaha kwa mtu. Na mtu anaposikia neno la Mungu, utakuta labda tangu nisikie sijasikia hili, linamfanya siku ile iwe jipya kwake. Kwa sababu gani? Ni neno ambalo linajaa furaha, linajaa hekima, linajaa mvutio, lina mvutio, linamvuta katika hali yake ili aingie katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Neno la pili ni kwamba tumesema kwamba hali yako ya maneno kutoka kinywa chako. Cha pili kinacholeta ushuhuda ni matendo yako. Matendo ni amechi yobe. Matendo yako iko namna gani? Matendo yako iko namna gani? Na katika matendo kuna nguvu, kuna utii wako. Matendo yako. Matendo ni kipi unachofanya? Hakika una imani, unamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini kinachokosa ndani yako ni matendo. Na wengi katika kanisa wanakosa matendo. Matendo utakuta ni matendo gani? Moja ya matendo ya Mungu ambaye anaona ndani yetu, 1 ya 10 inapaswa imrudie Mungu. Bwana asifiwe sana. 1 ya 10 yako ni matendo yako. Nguvu amekupa nguvu. Ndio Mungu hapo ache, unaenda kukazi, unafanya. Sasa zile nguvu zilitoka wapi? Unajua kwenye zilitoka nguvu zako? Mwenyewe anajua kwenye zilitoka nguvu zake ni nani? Unajua kwenye zilitoka nguvu zako? Hakuna mwenye anajua. Mwenye kulitoka nguvu ni Mungu mwenyewe. Amekupa ndani yake nguvu ili utende kazi. Na katika kutenda kazi umpe 1 ya 10 ya mapato yako. Bwana asifiwe sana. 1 ya mapato yako. 1 ya 10 tu. 9 ni yako, 1 ya 10. Wikana. Bwana mel iomi oema. Oema. Wikana oshe chichi na dobi omi. O wacha. China waje so ji omi awi. We omi tu. We wikana. Ni wo ni omi muswela chao. O wacha. Ndo anjilola obe. Atende obe. Ashiko obe. Weupe. Ro mwana osandala. Ro mwana osa ki kima. Ro mwana aone aibu. Ajitaga manga manga. Lakini Mungu unapompa 10, 1 ya 10, 10 tu, dola 10 tu, yeye anafurahi kwa sababu Bwana nina mshuhuda wake mzuri. Bwana asifiwe sana. Kwake ana ushuhuda mzuri. 1 ya 10 kwa 100 yako 10 tu. Tunaweza uliza hapa, tangu tuanze mambo ya ununuzi wa kanisa, wangapi bado hawajatoa sehemu ya 10? Wangapi?
Wale bado hawajatoa sehemu ya kumi. Sawa, anasema yeye, anasema kweli yake.
Mungu akubariki.
Manini? Anasema hayatoa. Lakini ujue matendo yako inafanya nini? Mungu anahitaji 1/10 ya mapasho yako. Zile nguvu anazoweka ndani yako anahitaji ili ushuhuda wako upate kuonekana. Bwana asifiwe sana. Mwani bisa mwibisa makalwa neema icho wa ichichini. Na kama ni kunyanyuliwa, mama hapa amenyanyuliwa na tendeni. Na watoto washikali hii inakashia, inakashia bila hii. Sa omongo ya hii. Yeye anasema yaweka. Lakini ushuhuda wake utaonekana nini? Kwa matendo. Ana imani lakini kinachokosa ndani yake ni matendo. Yakobo anasema nini? Imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Ndio Biblia. Imani bila matendo. Nina imani lakini unakosa matendo, ni bure.
Amena.
Ni bure. 1/10 tu, 1/10. Kwa mamia yako yote.